Mtoto wewe. Jamani, unaacha mzee usingizi sipati. Unataka kuniua wewe mtoto wewe. Wewe unataka kuniua mimi.
Kivipi?
Umezaliwa wewe kweli? Au umeshushwa wewe?
Nimezaliwa. Nimezaliwa.
Mama.
Mbona uko hapa?
Niko hapa biashara leo meza mapema leo maembe, machungwa vyote kuja wazungu wamenunua mmaliza. Mzika.
Biashara ishaisha.
Imemalizika. Mimi wewe nikupeleke kwa kibao na mwenzangu lakini watu wanatoa roho yangu. Kaa hapa.
Maana nimepanga leo nije sokoni. Leo sipati matunda kabisa.
Matunda bana kuchukulia kwa mtu. Yamemalizika.
Maana leo kazi za nyumbani zimenichelewesha, nikasema sasa niende sokoni kwa babu. Nitapata matunda mimi kama kwa leo matunda yameisha.
Oh, labda nikuchukulia kwa mtu kwa sababu gani? Nimeuza mpaka nauza maneno. Mbona mwenzangu siku kanipa namba ya polisi, haya nikoje kwa kanipa namba ya polisi nitakuniua bure. Napiga utasikia nikakata haraka haraka.
Pateni polisi.
Karibuni.
Sasa kwani babu uko serious wewe?
Niko serious, I mean.
Kweli?
Ala, wazee ndio, kwani wazee ndio wanajua kupenda. Kwanza ni wazee hawaogi.
Anaoga?
Sasa nakwambia hivi, ng'ombe hazeeki maini. Sisi wazee ndio tunao, wazee ndio wanaolea. Mimi labda club tusikupeleke, unaogopa vichwa vya watu, lakini unakotaka nitakutoa ile usije Zanzibar au Zanzibar nakupeleka. Unaambia hotel Tanga Beach Resort nitakupeleka, ukiniambia hotel Club Peski nitakupeleka, unakotaka.
Kwa hiyo utanipeleka sehemu zote hizo.
Zote kasoro kwenye nini mwaita nini club ndio unaogopa vichwa kwamba watu siku hizi bwana vichwa kama nyoka.
Club. Basi nitaenjoy. Sikia nikwambie, usijali. Twende zetu tukale bata.
Wacha wewe. Na wewe una mimi? Uko tayari?
Niko tayari.
Leo raha tupu mtoto.
Twende zetu tukale bata.
Wacha leo.
Eh bwana babu, tumekaa kama wiki nzima tumeona kimya, kaona bora nijisogeze mwenyewe moja kwa moja hadi hapa nije kuchukua hayo majibu.
Sio umekuja kufuata majibu, tumefuata majibu.
Majibu yanatokaje mawili wewe mweu?
Usio unaongea kauli za kibinafsi wewe.
Sasa nikuzungumzie wewe nani?
Mbona unampitisha vidole huyo mzee hapo?
Hapo jiangalie ujue.
Mbona unamnyosha utamuumiza huyu mzee hapo?
Ni hivi kina bwana, kwanza habari zenu ni ngumu. Majibu yenu kwamba sisi tumegonga mwamba.
Semaje?
Gani? Wewe unapendwa.
Umeona? Nilikwambia mimi.
Bonge bonge huko shoti shoti. Kuna familia mtaka huyu, kuna familia mtaka huyu. Ila wewe mwisho kaona watu wanaumiza masikio. Wakaniambia bwana mpaka wiki ijayo ndio ngoma hii itakuwa imejulikana nani anachukua mke.
Lakini mimi nitachukua hiyo.
Mke aulizwa kama bubu mwenyewe, maana wote wote wapenda wewe wazungu nyinyi.
Si ndio yule si mimi sema wewe anamuogopa huyu sikatili. Sema anashinda yule mtoto kuogopa sasa kujibu ni sahihi. Wewe mwenye nywele wewe, mwenye nywele wewe.
Nakwambiaje? Mwenye nywele nini? Mwenye nywele nini?
Mama bwana, nyinyi nendeni.
Nitakunyoa nywele na meno.
Nendeni zenu, isipokuwa kwa leo tena kwenda kule kurudi kule.
Lakini sasa sawa. Mimi nitakutumia hiyo. Tumia mimi nakwambia kabisa. Alafu mbona unaiga?
Sio naiga.
Unaiga nini?
Ah, wewe si dharau na mimi nakuonesha dharau.
Wewe vipi bwana? Wewe ndio unadharau. Na mimi sipendi dharau zako, mlenda kachumbali.
Nenda kule wewe. Wewe, alafu wewe Martini wewe.
Alafu wewe Jakobo wewe.
Usinionyeshe kidole, jionyeshe wewe na ubinadamu wako.
Mimi nakuangalia ujue.
Ndio baba.
Eh baba.
Mimi siku nakuja kufanya kitu kibaya katika maisha yako utakuwa usahau.
Wewe uwezi.
Mimi siwezi.
Wewe uwezi.
Wewe jambazi.
Jiulize sana wewe. Jiulize sana.
Nijiulize nini?
Mimi nimepigwa na kijiji kwa taarifa yako.
Wewe umepigwa na kijiji, mimi nimepigwa na jeshi, vifaru, bunduki, kila kitu.
Wamenichengia. Nimepigwa na jeshi. Nitakutemea mate.
Mtemee mate kama tena mimi kama mate yenyewe nayachukua afu nageuza juisi.
Ah.
Nitapata hapo hapo.
Mate yangu ya moto.
Ndiyo ya moto.
Eh.
Mimi nataka ya baridi.
Mawe bwana wewe. Mawe bwana nini? Bwana.
Kupasua. Nitakupasua, jiangalie ujue wewe.
Mimi nakuchafua na mchanga.
Tupa. Tupa basi.
Tupa kwanza hilo jiwe.
Tupa basi.
Ah, bwana jiwe hilo nimechukua
Tena mnakimbia na mleo ndio mpaka katika moyo wako.
Nini?
Mimi wenzako.
Sasa unafuatilia fuatilia sipendi. Nikija leo unakuja nini? Na maana unasema ratiba zangu mimi au?
Ah, ndio.
Wewe unafuatilia mabwege wale uma. Watu wenyewe watu wa bangi wawili wale, kila mmoja mtaka wewe vichekesho hivi. Unakuwa Ni huku mtamgawa katikati.
Watu. Ng'ata na wewe.
Bwege nini?
Ndio.
Mzee.
Naam.
Unaona, unaona?
Mmekuja.
Naona majibu yamekuja yenyewe.
Mzee ni baya sana.
Majibu yangu hayo.
Majibu yenu yamekuwa draw match.
Draw.
Ni draw match kwa sababu gani unajua?
Eh.
Imekwenda yale majibu ni kwamba wewe huyu na huyu hapo ngoma draw.
Tena
Ngoma draw kivipi yani kwamba mimi nimeshinda au?
Wewe wapendwa na wewe wapendwa, ngoma draw.
Mletee wewe wakutu wote huyo.
Sasa nasema je, tutamgawa vipi mwanamke na mwanamke mmoja?
mnagawana.
Wote umepewa wote huyo. Ah.
Watu wawili ingekuwa ni mwanamke ni mwanamume. Kwa hiyo ikaonekana kwamba huyu atagawiwa vipi upande huu upande huu mwanaume binadamu.
Mm.
Mshenga achukua mwanamke. Zile pesa zenu nioze mimi zishaingia pale. Ndio mimi chukua mwanamke.
Ni wewe ndio sasa hivi wewe ndio mkeo yani kila kitu.
Nimeozeshwa hivi ni mke wangu pana bibi ingia ndani.
Kwa misingi vipi?
Misingi hiyo ya ndoa.
Asikiza kwambia kitu kimoja.
Hapo wewe mwanamke ni tapeli sana na wewe vile vile.
Ingia ndani.
Wewe ina maana wewe dada, wewe mwanambachu, mimi unijui mwanambachu.
Kama mwanambacho anakujua wapi?
Ingia ndani.
Wewe tapeli wa mapenzi.
Wewe ina maana mimi unijui wewe.
Uso tapeli mke wangu, ingia ndani.
Wewe anakujua, mimi ananijua kila siku sinapita pita pale kwao bwana.
Anakujua wapi bwana?
Kwa bwana niingilia.
Ukali unamletea nani?
Na wewe?
Ongea vipi? Wewe anakujua vipi?
Wewe nini kwani unataka nini sasa?
Wewe nini bwana?
Hii ni filigisi.
Nasema hivi?
Bwege nini?
Wewe ndio bwege.
Mnataka kuingia mnasemaje?
Ukali leta kwenye pesa yako.
Namletea nini? Mimi pilipili. Bwege nini?
Wewe mzee ni gela yangu mimi.
Mzee nipe ile langu basi tukubaliane tumalize.
Mnataka pesa yenu eh?
Eh.
Kwa shilingi ngapi? Miguu sitoi.
Ile utatugea.
Haya, tugela zetu zote.
Utatugea la miguu ya mikono, pita ile.
Na ya vocha ile.
Na hapo tena wapi?
Alafu ile pocha nataka vile vile tutumie.
Ile ya vocha ile. Tuma kwenye simu ya vocha.
Vile vile.
Ah, tulieni, subiri nakuja eh?
Eh.
Subiri nakuja.
Mtu wenyewe nani yani?
Wewe mbili na moja nusu.
Mapigwa wewe.
Unapigwa kabisa hivi hivi unajua na mzee Kitonga mwenyewe mwana mteremko kabisa.
Na wewe
Sasa kwa taarifa yenu nasema hivi, mimi napiga simu polisi kwamba nyinyi ni majambazi, mnifuata nyumbani.
Eh.
kivipi sasa kibwa wewe?
Nyinyi mtauma unajua?
Nini?
Nini?
Nyinyi mtauma mtapigwa nyinyi mpaka msimu babake.
Apigwe nani?
Wezi, majambazi.
Bwana wewe.
Majirani wezi, majambazi,
Wewe nini bwana?
Wewe ndio
majambazi.
Wewe ndio umetaka.
umetaka bwana majambazi nini? Wewe ndio umetaka na akili zako.
Majirani! Kamata pumbavu.
Wewe yako. Kaoe sasa.
Wewe si ndio ulikuwa unataka kuona mara kwanza.
Ndio basi kaoe.
Majirani wezi, majirani jamani, majirani jamani.
Majirani bwana.
Majirani gani wewe bwana?
Kaoe basi nenda pale.
Mimi mzee nilikubaliana tangu mwanzo kwa nataka kuoa, mimi nimemchangia kama mahali.
Mimi yule dem simtaki.
Wewe si ulikuwa unamtaka?
Mimi ndio niko nasikia mimi simtaki.
Nenda sasa, nenda sasa hilo hii.
Nenda bwana ni usi wapi huku kuna polisi bwana hiyo.
Nenda sasa hilo hilo.
Hawezi unaita wapi bwana?
Majirani!
Majambazi nani bwana?
Wezi hapa jamani, nakufa jamani.
Wewe.
Ahadi hizi zinakuwa za kipumbavu kweli kweli. Mpaka saa hizi mtu hajafika hapa. Si upumbavu. Upumbavu kabisa. Mtu kiamba saa 12, basi saa 12 na kwa kizungu. Na wewe ushafika tayari. Lakini mtu unakaa. Ndio maana sisi tunashinda kwenda Ulaya sisi. Hivi hivi. Ndio zinakuacha tu mkumbavu. Watanzania tunakuwa Waswahili. Tena Uswahili wenyewe wa kipumbavu. Juma Kinanda kule Mombasa kule. Kinanda kikwambia saa 12 ba.
Na nini wapiga piga makelele kitu gani? Nini? Tangu sasa kusikia makelele tangu nilipotokea huko, na maana mimi kazi za kufanya sina nyumbani.
Nashangaa.
Ah, nawe. Mambo.
Ah, safi tu. Haya, za huko kwanza. Bizawadi, umesema nikulete papai ambalo ni bichi kabisa. Nasema ya kutengeneza juisi hayo.
Asante mpenzi wangu. We, Mungu wangu.
Naona raha. Umeona?
Nimeona. Ngoja kwanza niweke huko.
Yaweke vizuri bwana. Basi nakwambia yako chini huko hakuna maneno.
Bwana yake huko chini.
Umesikia bwana? Hey, mtaalamu wa maji mama hilo.
Mwenyewe mboga haya mwenyewe.
Ngoja nikae hivi. Ngoja nikae hivi. Ngoja nikae hivi mama.
Alafu mimi nikae.
Unalala sasa kama tuko bichi. Mtaalamu wa mama mama huyo.
Alafu vipi na makelele si ukoje?
Najiachia.
Watu wote watujua kama sisi tuko hapa au vipi?
Sasa ni bane bwana kwani nina mimba?
Ah, mimi na news kama ni mikelele ya nini?
Ni bane. Hata kuna zamani ile. Zamani sisi mwaka 70 mimi kipindi MV Bukoba inazama ile. Mimi ndo wa kwanza kabisa kuogelea na mkungu wa ndizi ule mpaka natoka ng'ambo ya pili. Ndo ninakwambia.
Ulizaliwa mwaka 70 au?
Mkungu wa ndizi kuna nani meli ile kuzama kwenye MV Bukoba. Na kwa mimi ndo mtu wa kwanza kuogelea na mkungu wa ndizi, nazama nao chini, naibuka nao juu. Mimi ndo mtu wa kwanza.
Sasa ongea makelele yako, mimi nanyamaza kimya.
Unasikia?
Hai, mimi nawashwa.
Sasa kama unawazo sina bidi ukunwe. Kumbe ya kwanza mtu unakunwa.
Bwana acha masiara kwa Mungu, la kwanza nikune hapa.
Wapi nikukuna?
Hapa.
Na mimi hata nikuna nani?
Nikune hapa.
Umesema kwa wapi?
Hapa.
Ngoja kwanza. Naona matatizo yananiandama. Hakuna matatizo yananiandama na mimi naona kabisa mambo yanazidi kupamba moto. Hebu niangalie mgongoni.
Kwani vipi?
Mimi nashangaa ninavyotekenywa. Natekenywa vibaya.
Nikune hapa basi.
Wapi jamani?
Hapa.
Sasa nilikukune wapi?
Hapa.
Ehe.
Sasa mimi kwanza mimi nawashwa hivyo.
Sasa sikiliza nikwambie kitu hapa. Yaani iko ninavyojiona. Hayo mambo haya. Hebu sehemu hizi tumekuja.
Ah, baba yeye tunayo. Ah, mimi naondoka bwana.
Sasa unakwenda wapi? Unakwenda wapi?
Kuendeleza uteja kwa Barcelona.
To bwana huyu Messi huyu. Messi we. Cheza na babake, babake alikuwa anampiga chenga babake paka akahama timu. Kila kitu na wakati kweli jamani. Leo kijimesi nilichokuwa nakibeba mimi nga nga nga, leo Messi kawa ndio mchezaji bora dunia.
Aha, bwana mkubwa.
Ndio bwana.
Aha, karibu hapa, karibu.
Asante sana.
Ah, asante sana.
Karibu, karibu.
Naona unakula kiyoyozi.
Nakula pepa hapa.
Ndio.
Gazeti pia naliacha kwanza. Karibuni baba.
Habari yako?
Alhamdulillah, karibuni.
Naona umekuja kwenye kaupepo kidogo, unapunga punga kahewa. Ndio bwana.
Karibuni, karibuni. Bwana niko karibu hapa na bwana mkubwa naye karibu.
Habari za hapa?
Alhamdulillah.
Ndio.
Kama kawaida yenu.
Ndio tumetokea kule kwenye geti, tunaona unapenda kusoma news na nini, na sisi tukawa tunakusikiliza. Ndio bwana.
Naangalia habari ya madaktari kidogo.
Hiyo nimeandika mimi hiyo makala.
Ah? Hii habari ya Muhimbili imeandika nini? Nani imeandika nini?
Sio bwana.
Nimeifuatilia sana. Sio na tena masuala ya Muhimbili. Mimi hiyo ndo nimeiandika.
Daktari. Ah, ni watu hatari hii. Lakini angalieni, madaktari ni watu wenye imani.
Ndio bwana. Ndio.
Lakini ikifikia wakati tutaandika vibaya, waje mkuta mtu kapigwa sindano ya pua imekuwa kama mtungi juu. Pua ile uone mbele.
Hiyo hapana bwana.
Oh, hiyo inaama hiyo.
Hiyo fix.
Eh? Haya, leo mmekuja na habari gani wanangu?
Leo bwana tumekuja na mambo mapya sana kuhusiana na wewe. Ndio bwana.
Au mmekuja baada ya story nyingine?
Hapana.
Ya mwenyekiti wetu wa mtaa.
Leo
Sikia, labda nikwambie kitu kimoja. Umekuwa ukitudokezea stori nyingi sana ambapo sisi tunakuwa tunajipatia vitu fulani.
sana.
Lakini hii tuliokuja nayo leo mzee,
Ni kali zaidi. Ni kali sana.
yani inaweza kusema kwamba ni international.
Ndio bwana.
Hii ya leo.
Hii ya leo ni kali sana.
Kiboko sana.
Na hii itauza maradufu
Sana.
Ha!
sana.
Sana.
Mimi mnanipa ngapi?
Bali.
Hiyo habari wewe utapata hela tu nyingi tu.
Ngapi?
Nzuri, kwa sababu sisi ni ndugu yetu, mwenzetu umekuwa ukitupa adili nyingi sana.
Ndio bwana.
Tunapiga maisha na nini. Ehe, na sasa hii ya leo hii utapata hela nyingi.
Iwe kama tano.
Ehe, utapata kujulikana zaidi.
Ha!
Sana.
Ehe, hii utajulikana sana hii.
Aone? Ngoja akupe maneno.
Safari nitapata ngapi pesa?
Utapata hela nono sana na mwenye utafurahi sana.
Utapata 500,000.
Ngapi?
Jiwe tano.
Hiyo tano ndio ngapi hiyo?
Jiwe tano ni 500,000 kwa vijana wa mjini.
Ha!
Na madhara pia utapata.
Ndio bwana. Na madhara utapata vile vile. Jiwe tano na madhara utapata. Ndio bwana.
Madhara.
Madhara
Yaani kiukweli hii inakuhusu sana wewe.
ndio bwana.
Tulishaelewa.
Naona ameshituka sana.
Unajua
Mtu anashtukia madhara.
Kuna vitu muhimu.
kuna vitu muhimu ambavyo nimuonyeshe kwenye kamera au nimuonyeshe kwenye laptop.
Muonyeshe kwenye laptop ili aone. Ngoja uone kwenye laptop. Unajua sasa hivi kuna wazee fulani wakubwa wakubwa, lakini mambo yao wanakuwa kama watoto sana. Wanapenda sana kona kona na nini. Hapana, hiyo hatari, ogopa sana.
Mimi hizo habari mbona mimi sina?
Utazipata.
Utazipata. Kuna nyimbo moja inasema wale wanaume wale wameimba ile.
Ndio bwana.
Mke wa mtu ni sumu. Yo yo yo.
Usijaribu chombeza.
Usijaribu yo yo yo. Mke wa mtu ni sumu.
Wa mtu.
Yo yo yo.
Usijaribu chombeza.
Usijaribu chumbiza. Yo yo
Yo yo.
Yeah.
yo. Unajua baba?
Unajua?
Mambo yao jana.
Sasa ile mke wa mtu ni sumu. Yo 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 yo.
Yo, yo. Unaona? Unaona? Eti unaona?
Ha!
Ndio, ndio unaona.
Ngojeni kwanza. Nyinyi mlikuwa wapi kupiga hii?
Ah, sasa hiyo baba, sisi tunataka 300,000.
Taaluma.
Nasema hivi.
Ndio bwana.
Nyinyi mlikuwa wapi mkipiga vitu kama hivi?
Si professional.
Sio jukumu lako.
Na nani kawapa kibali? Kwa sababu nyinyi ni wenzangu kwa njia moja au nyingine, nyinyi ni wenzangu.
Kibali cha nini tena? Ndio bwana.
Nasema hivi, mambo mengi tunafanya nyinyi kuhusu habari.
Ndio bwana. Ndio bwana.
Leo hata mimi pia mnanifanyia habari.
Ja, tutamalizana tu.
Fanyeni yameisha, jamani.
Ndio bwana.
Unajua sisi tunafanya hii shughuli kule Marekani, mzungu alituambia fanyeni kazi kwa juhudi, kwa bidii.
Kwa bidii sana sana.
Na
Ikiwa sasa mnafika mpaka mnataka kuua bendi.
Na ile ni kamera gani? Kuna kamera tofauti na hii. Tumepiga vizuri sana, tukakuona mwenyewe una dodosa dodosa, unampiga vidimpozi mtoto, unayumba yumba sana, tukaona huyu tumpige mba. Ndiyo bwana.
ulikuwa unalavyuka. Na sisi tukaona hapo hapo tukulavu, tukakulavu.
Nakuona.
Sasa tuzungumzeni mambo katika upendo wetu ule ule.
Ndiyo bwana.
Sisi ilikuwa tukipata habari tunagawana pesa, si ndio?
Kweli kabisa.
Sasa hicho gawana vipi? Maana yake nyinyi mmenipiga mimi.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Sisi wewe mzee wetu tunakuheshimu sana. Mzee unaheshimika sana hapa mtaani.
Mimi ni mwenyekiti mtaa huu, mimi ndio
Sana.
Wewe hapa mwenyekiti
mwenyekiti.
Da?
kama wanavyoniambia. Na hii habari sisi ili tusiitoe. Wewe mzee unatakiwa ujipige pige tutafute sisi kama 300,000.
Lakini mbona unapunguza bwana? 300,000.
300,000.
Si ndio?
Tuzungumze malizike baba, au sio?
Ndio maana tukasema jiwe tano. Yaani usizuge, jiwe tano.
Na muone huruma.
Ngapi? Jiwe tatu. Toa 300,000.
Toa 300,000.
Ili msitoe habari.
Tusitoe habari.
Bila huruma 300,000, bila ya huruma. Bila huruma.
Labda sasa hivi tunapokuambia utakuwa na pressure, tukupe muda kidogo fikirie fikirie.
Ndio bwana.
Kaeni kwa mwana.
Ndio.
Sisi Alhamisi tunataka tufanye mpango tutoe gawio.
Hapana. Kazi zaidi.
Nasema hivi, uchunguzi wangu.
Ndio bwana. Ndio bwana.
Nasema yule mtoto huyu Kingwendu ni mtoto wake.
Kweli.
Na hii habari hii nimepiga live kabisa.
Nakwambiaje?
Yaani hii nimetumia kamera moja inaitwa nini?
PhD.
Nyinyi mna maana kwamba mlikuwa mnafuatilia yule mtoto kila anapokwenda.
Nakwambiaje, tumeona kila kitu, mengine tumeficha sana.
Babake yule mtoto mimi tumechangia uchali, yani ni ndugu wa damu.
Acha bwana.
Sasa akiwa na mimi kwamba namchukua yule demu wake mwenyewe, mmepata nyinyi demu. Mbona itakuwa mimi mmenivua nguo kwa wanangu eh?
Aha. Wewe kumbe wewe na yule baba yake na yule msichana kidogo mmechangia damu.
Ah, sio babake msichana, babake Kingwendu Kingwendu.
Babake Kingwendu.
Sasa mimi nikimchukulia bibi yake Kingwendu bwana.
Sasa unamlilia nani?
Sasa ukiliona kwa una akili.
Fanya hivi. Fanya kama kunipiga piga piga lakini weke ndani baba.
Ndio bwana. Hapana, hapana.
Ah, haiwezekani.
Hapa kwa tuongelewa hapa.
Kwa hilo haliwezekani.
Sema kwa sababu jambo lina uzito tunaona bora sisi tuongeze kidogo tunatia 400,000 kwa sababu
Lakini kwa sababu unalia pia, sababu una uchungu, tafuta 400,000.
una uchungu. Sasa uchungu wako sasa
Ndio bwana.
Ngoja kwanza. Ampozi. Ampozi.
Hapana, 400,000.
Sasa ndio siku ngapi pesa ya wanangu kutafuta ndio kazi.
siku tatu.
Siku tatu.
Siku tatu.
Siku tatu.
Siku hizi.
Tatu.
Tatu.
Siku hizi tatu.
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 Ndio. We uza nyumba eka heshima kwa mwandishi.
Eh?
Uza nyumba eka heshima kwa mwandishi.
Eh?
Ndio bwana.
Ndio mnapoishi hivyo eh?
Ndio tunafanyaje, ndio dunia na maisha yetu bwana. Ndio bwana.
Mimi nyinyi nataka mgeuze mtu sungura hapa. Ah. Hivi hawa hii habari wamechunguza siku ngapi? Mbona watu hawa hatari sana. Mfuatilie mtu mpaka ujue kwamba ameingia naye saa ngapi. Maana pozi zote mpaka za kumhagi, za kumbusu, za kumkumbatia, mengi ndani kwa amepiga picha. Watu wabaya sijui wanatafuta sumu tu sijui au napiga kijijini kiwaue.
Maisha mtoto kigunga njia, maisha yaeleweki.
Maisha mtoto amekuwa kama kibajaji. Si bora ingekuwa sina hata mke duniani. Sasa namtafuta mtoto wa kike akatafute ende gengeni, supermarket. Mtoto wa kike achukue nyanya, achukue vitunguu, achukue msosi wa nguvu, ampikie mumewe. Simuoni kimya mpaka saa hizi. Sema sharubaro ndo anakulala duniani, maskini ya Mungu. No problem, usijiumize roho, yote maisha. Mimi mwenyewe samboi. Kama hii beautiful mimi samboi.
Naona unaongea peke yako.
Maisha kweli kijeshi jeshi.
Naona unaongea peke yako bwana mkubwa.
Karibuni, karibuni.
Asante sana.
Naongea peke yangu problemu, mama watoto shemeji yenu ananizingua.
Ndio bwana. Je, ndio bwana.
Karibuni.
Asante bwana. Asante sana.
Karibuni.
Ndio bwana, hebu chukua na miji miji na viklo zako kidogo. Ndio bwana.
Sasa what is this?
Huyo anaitwa, sisi kampuni yetu inaitwa Director Kindeki. Ndio bwana.
Kwa hiyo huyu mwandishi wa habari.
Huyo ni director anaitwa Maritini. Ndio bwana.
Maiti.
Maritini White.
Sasa hii inaonekana wapi?
Hiyo nitakupa na dondoo jinsi gani na kadhalika watu wanavyo. Tunashukuru sana, amempiga close up na sisi tunapenda sana. Ndio bwana. Habari yako?
Njema eh?
Ndio bwana. Nimekuja kumuhoji bwana Kingwendu. Bwana Kingwendu ana skendo ambayo ogopa sana, na sisi ndio maana tumekuja sisi kama sisi wenyewe binafsi na maisha yetu ya binadamu. Ndio bwana. Na wewe sana unarekodi. Tunaendelea. Ndio bwana.
Ndio maana.
Sisi bwana tunachukua ripoti na kadhalika.
Ndio.
Kuna vitu tumeviona vibaya sana.
Kama vipi?
Kama vipi kuhusu demu wako? Eti anashtuka.
Wangu.
Ndio, demu wako ogopa sana.
Nini kwa na msimu huyu muda si mrefu ikafanyaje?
Huyo demu wako tumemwona na mtu ambaye wewe ni swaiba wako. Sisi kimetupini kwenye moyo.
Yaani anazini na swaiba wangu mimi. Anazini.
Ndio wanakula mambo yao sana.
Swaiba gani?
Na yule bwana nimtaje mwandishi.
Unaweza kumfahamu?
Bwana wewe taja.
Sasa unanirekodi ya?
Ndio bwana, si ndio? Yani anapiga moja kwa moja mba na wewe unajionea.
Nani?
Ni Majuto.
Nani?
Ni mzee yule Majuto. Ndio bwana. Zunguka na kamera kwa sababu amekuwa kama anagaza, kwa hiyo pani nayo huku.
Kingoni. Yaani Kingi Majuto.
Ni huyu King Majuto.
Huyu mzee huyu.
Ndio huyo swaiba yako anafanya mambo yake sana. Angalia unanibana, anashinda itacheza kamera.
Hiyo ndio balance sheet.
Balance.
Eh bwana.
Ndio bwana mkubwa.
Usiniletee mambo ya kipumbavu, sawa?
Nakwambiaje bwana, Majuto hadi mzigo anakula.
Ah, ngoja kwanza.
Mzigo anakula babu.
Unaona?
Mzigo anakula.
Ni sana.
Na ndio maana nilikuwa na discuss, na discussion.
Una?
Mpenzi wangu.
De.
What is this?
Unaona?
Gengeni, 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 gengeni na yeye.
De. Du.
Soko, soko, soko na yeye.
Du.
Eh bwana, no problem.
Unaona?
Kama mzee Majuto ananimegea, haina shida.
Ndio bwana. Jamani, imemuuma sana.
Ne, haina noma. Lazima niume. Lakini nitajua jinsi ya kufanya.
Ndio. Utafanya mambo yako sana. We muombe Roho Mtakatifu atakuwa pamoja na wewe.
Sana tu.
Jamani, kajamaa kanalia sana. Ndio bwana, sisi nani anawazimu wewe?
Okay.
Sawa bwana, usijali.
Naomba muda nijifikirie.
Wewe muombe Roho Mtakatifu.
Lakini wadogo wale wameniambia bwana Majuto ananimegea inawezekana. Sasa yeye mwenye kamera naye huyo atitisi naye mwandishi wa habari au ananirekodi kitu gani? Sasa sina hivi. Mimi sina mke, bora niishi peke yangu. Kwa vipotabu mtoto wazuri ndo tabu yake. Unamwona mtoto mzuri kama malaika. Shida yake ndo hiyo. Lakini no problem. Akimega mzee Majuto si ndo nimemega na mimi. Majuto na mimi si damu damu. Majuto na mimi si kama uji na mtoto. Lakini inaniuma. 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 Majuto aone la duniani kwa mke wangu.
Unaitwa nani?
Naitwa Warda.
Warda. Wow. Thank you.
Alafu sikiza nikwambie, mimi nina haraka zangu. Naona sema ulichoniitia.
Okay, ni hivi. Mimi sitaki niongee sana. Sijui umeelewa? Na sasa sitaki kujipromote sana. Umeelewa? Kifupi hapa unaponiona. Hili neno ni gumu sana kulitamka, lakini ni simple simple sana. Na ukilitamka kila mtu anaweza akasema ni masiara. Umeelewa?
Ukiongea hivyo una maana gani?
Na maana hivi, hapo unaponiona nimekufa, nimeoza, hapa nilipo nanuka pu. Yaani
Na kama ungekuwa umekufa usingekuwa hapa sasa hivi.
Ha?
Ndio maana yake. Wewe ushai kumuona mtu kafa na yuko kama wewe?
Aku.
Sasa nenda makaburini kaangalia, afu ndo utajua.
Usie?
Ndio. Kiufupi wewe niambie tu ulichoniitia basi.
Sasa ni hivi. Unajua wewe ni mzuri.
Una uzuri wangu wewe unakuhusu nini?
Mimi mwenyewe nina shanga. Sasa ni hivi, mimi naomba nikwambie ukweli. Yule mtu unayeishi naye hakufai.
Mtu gani ambaye naishi naye zaidi ya mume wangu?
Sio Kingwendu.
Hasa Kingwendu mimi naishi naye yule pale mume wangu.
Ndio, hata ikiwa mwana mumeo, lakini kwa uzuri uliokuwa nao, kwa nani shape uliokuwa naye mtoto wa kike wewe, hamuendani hata kidogo. Hey, kwanza yule mwanaume mfupi. Pili mwanamume ana tumbo kako bara kinyozi. Tatu ana ndevu kabla za chachandu. Alafu isitoshe kwamba wewe ni mtoto wa kike mzuri, eh? Una sura nzuri. Mwanangu, body unalo. Unahangaika na wale wapi na wapi?
Hivyo eh? Kwa taarifa yako, yani yule pale mimi ndo nishampenda, ushanielewa eh? Yaani kipenda choroo kiufupi hula nyama mbichi.
Ha?
Ujumbe huo.
Sasa nakwambia vipi?
Bwana usinisogee.
Kipenda choroo hula nyama zilizovunda bwege.
Inakuhusu nini? Ni kila ilovunda ilokuwa kavu ni ya kwangu, umesikia eh? Sio ya kwako wewe.
Ah, wapi? Kwanza mwanamke wenyewe upo unajibinua.
Na wewe jibinue kama mimi kama utaweza.
Wapi? Kwanza tushajua ya Kichina na pili umejaladia, kwa taarifa yako umejaladia. Na wewe upo dukani una lolote. Bwege namba moja. Ah, eti kwa unanyanyua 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 nondo. Ah, kwanza nilikuwa nakutesti tu. Sina hata na mpango na wewe. Viwanda vyote vilivyojaa hivi, si najisafia kwa raha zangu. Na ndoo yangu pembeni na kopo langu kubwa kwa raha zangu, naingia napiga chabo huku na huku naangalia nani.
Mimi nachokushauri, huyu bwana Kingwendu achana naye.
Huko tena kwengine huko, bora uongea kwako kuliko kumtaja bwana Kingwendu. We vipi?
Hivi yule bwana kwanza anakupa nini? Au anakusaidia nini? Mimi nasemaje, njoo kwenye familia yetu. Kwanza sisi tunajua ni matajiri. Sisi ni matajiri. Kingwendu anakupa nini wewe?
Mwenyewe ndo nishampenda.
Hivi ulivyo, msimama kwanza.
Ndio.
Warda. Warda kweli. Hivi Warda unanipenda kweli?
Nakupenda.
Kweli.
Mama yangu. Ama kweli nimeamini wewe mtoto wewe malaya. We mtoto mimi utanipeleka jela. Kukupiga kote kule mpaka nataka nikuue. Bado nakukuta chochoroni na wanaume.
Alikuwa anapita tu hapo mume wangu.
Alikuwa anapenda tu mume wangu. Pumbavu. Nakwambia wewe mtoto. Nitakuua mimi nitafunga maisha. Nakwambia nitakuua. Pumbavu wewe. Hey bwana.
Unakula unashiba, haja ndogo unapata, haja kubwa unapata kwa raha zako, mpaka unanenepa. Sasa unaleta mambo kipuzipuzi, unakuta na pumbavu uchochoroni. Kisa sharobalo. Wewe nini? Mpuzi wa maisha. Utanipa ukimwi mwaka huu. Jana umtendia maskini ya Mungu. Nampeleka saluni, anapendeza maskini ya Mungu. Nimpende vipi? Atanipeleka je?
Saidie mtoto huyu bwana. Mbona unaonekana kama umezidi hivi bwana?
Una nini? Wewe tunakuuliza una nini?
Naumwa
Unaumwa nini sasa?
malaria,
Malaria gani? Mbona zimekutoka kuchuna usoni huko? Kweli mna mawasiliano mazuri ndani mkweli?
Una malaria kweli wewe?
nilikuwa na tetekuwanga.
Ile kuanga.
Wewe mwaka jana wewe uliumwa tete kwangu ni tete kwangu na udi mara mbili.
Ile si unaumwa mara moja tu ile. Yaani kila siku zinakuwa zina raundi kwako wewe.
Nasikia siku hizi hadi mara 4.
Ah, uongo wewe dada.
Ah, mara nne wapi tete kuanga gani hizo tena?
Hapa dada kweli hapo umetubamiza sisi.
Hey, wewe eleza kinachokusumbua bwana.
Tunasiri.
Alafu mbona umekaa hivyo upande upande kama gari imekatika center bolt?
Kiuno kinaniuma kaka.
Oh. Kiuno kinauma vipi?
Ni jana mkulala nyi.
Nilianguka wakati naenda chooni.
Na hivi ni kwa nini wewe mara kwa mara unapendelea kuanguka? Wewe una majini? Ah, nini?
Mume wangu akirudi anakuwaga ananipiga.
Hehe.
Anakupigia yeye, sisi hatujui.
Kwa hiyo wewe unadundwa tu umekaa kimya tu. Unadundwa tu umekaa kimya.
Ana kinachomfanya mpaka akupigie wewe anachojivunia nini? Kwanza mnapokaa mpaka sisi tumesahau mmekuwa dunia ya mwisho.
Hey.
Nyumba imekuwa mwishoni kabisa. Sisi tunauliza tulikuwa nakumbuka mko barabarani, mmerudi reverse mpaka huku.
Na kwa nini anampiga kwenye kiuno? Wewe mwili wote ule analenga kiuno tu, kumpiga kwake kwenye kiuno, hataki mwenzake apate watoto.
Sasa kurudi arudi siku nyingine, ukimuuliza siku ya tatu akirudi ndo anakupiga.
Haya, chukua vinguo vyako tuondoke.
Hey, twende zetu. Haiwezekani wewe unapigwa alafu umekaa unaficha, utakuja kufa.
Tandiki wewe.
Kaka, sasa mimi nitaondokaje bila kumwaga mume wangu?
Wewe unamuuma unamtume bwana wewe. Wewe kila siku mwenzako anakupiga umekaa tu. Unampenda Israeli?
Wewe unatubishi nini kwanza? Wewe wenzako wanaume ndio wanapewa limbwata na mwanamke.
Hey, sasa wewe ndio umenasa tena.
Sasa wewe mumeo kakupa limbwata kivipi? Mbona imekuwa reverse?
Kaka zangu, lakini kumbukeni mimi nampenda.
Wewe unampenda Israeli, wewe vipi?
Alafu wewe hiki unapenda pende nini hiki wewe unapenda pende nini?
Yaani kina ugonjwa wa kupenda kumbe.
Unanichafua kama nini? Napenda kapilipili.
Wewe unapenda penda nini sasa? Mwenzako kila akija na kugonga kwenye kiuno anakupiga.
Nitakutandika kofi kweli, nitapasumi ndoo hii sasa hivi.
Piga teke ndoo hiyo.
Twende.
Piga teke ndoo hiyo.
Kaka, kumbukeni hata wahenga walisema kipenda choroho hula nyama mbichi.
Wewe wahenga unawajua wahenga wewe ushawahi kuwaona wahenga wewe?
Kula nyama mbichi nani memwona nimekula nyama mbichi wa Masai tu wamekula nyama mbichi.
Wewe unakula nyama mbichi? Nyama mbichi wanakula Wamasai, amka.
Twende. Wewe unaenda kula ya kuiva hapa.
Wewe ule nyama mbichi umekuwa Masai wewe. Haya amka amka.
Amka. Sisi unauma nini?
Kipenda choroo wahenga ulimkuta mwenga hata siku moja wewe.
Mtu umebadilika utafika unauma mdondo bwana.
Haya amka amka.
Amka, jitahidi.
Nyama zote zimepururuka zote.
Angalia tu uzito wenyewe unakuwa hamna.
Hebu amka.
Amka, jitahidi sasa dada.
Huyu jana kapigwa sana huyu.
Nimekupiga na kitu gani wewe mbona unakuwa kama hivi?
Yaani kama kapigwa na bomu kila sehemu inamuuma.
Afu kaenda wapi? Mimi nitakuja kuchoma moto usiku hapa. Nitadhibiti tu.
Kumnyatia siku hapa tumchome moto akakanyumba kake hapa.
Sasa nguo zako uchukui.
Twende bwana, nguo ataenda kupata sasa wifi yake huko.
Kaondoka na funguo. Ndio unakaaga nje.
Ndo aliniacha hapo nje,
Hapo wewe vipi wewe unakuwa unazungumza kupiga singo wakati mgonjwa?
anasema nisimwambie mtu kama wala.
Haya twende twende twende.
Mama. Najisikia mimi mwenzenu, mimi haki ya Mungu mimi. Nashangaa mimi brother K, mimi brother K, mimi. Mimi brother K. Na mkosi gani duniani mie? Na mikosi gani mie katika ulimwengu wa dunia? Kila dimu ninayemuoa washikaji wananichukulia. Kila demu I love you, mimi haki ya Mungu I love you to you. Majirani sijui washikaji wananichukulia. Hasa ni mikosi gani? Okay, no problem. Mimi mtoto wa kiume napiga konde moyo, siwezi kulilia mademu. Poa tu yote maisha. Nitapata tu mwingine. Na shida gani? He? He? Wanichekeshe kidogo. He? He? Dada. Kama zali. Dada, my dear. Na maongezi na wewe kidogo.
Ongea nakusikia.
Sasa niongee utanisikia vipi na mimi usikonge na matege, usogee karibu tuongee. Au nije huko huko. Una sio utanichukulia, sijui na sio utanichukulia nao washikani. Samani. Naomba mimi nisogee karibu tuongee kuhusu maisha. Mambo vipi? Unaitwa nani? Tunataka tujenge udugu wa karibu, mimi sina hata bahati. Tujenge udugu wa karibu na ndio maana nataka jina lako my dear, samahani.
Naitwa Mona.
Hey, Mona. Na mimi kweli nimekuona. Kama wewe unaitwa Mona na mimi nimekuona. Mtoto kwa kweli unapendeza, mtoto uko fiti. Mtoto kama ni Max AA. I love you my dear. Naomba tuwe pamoja kwa raha zetu. I'm sorry my dear. Njoo basi my dear wangu.
Basi niachie niende mwenyewe huko nataka.
Uende mwenyewe. Sasa si twende kwa raha zetu my dear, I love you.
Basi niachie nitembea mwenyewe.
Mbona kuwa mkali tutawezana kwenda ndani ya nyumba? Hii, mshaanza kuwa mkali haya maisha haya mama.
Maisha gani?
Njoo kwanza tumalize maisha. Mimi na jumba kubwa na mali. Sipokuwa ndio hivyo sipendwi tu, lakini njoo tuongee. Njoo tumalizane maisha mama yangu, njoo my dear wangu. Na nyumba kubwa na magari mama. Yaani usio na hata wasiwasi. My dear ya Mungu utapata kila kitu unachokipenda. Ukitaka mayai tulai 20, tulai 200 nakupa. Ila naomba nilindie heshima yangu my dear, I love you my dear. Umeona maisha? Nina nyumba kubwa, na kila kitu ndani ya nyumba. Umeona eh? Mambo mengine. Wananichukuliaga nalenga kia Mungu nalenga, mzee wa kulenga. Mimi mwenyewe ni samboy.
Jamani, basi twende, mimi nimeshachoka kusimama. Ah.
Nakupa sifa zangu mwenyewe ni samboy. Lazima nichukue beautiful, watoto wazuri. Ndio maana nichukulia masharobaro ananichukulia. Let's go my dear.
Aya.
Chunga heshima yangu, sawa?
Wow, baby.
Hello baby. Jamani.
I miss you baby.
Ah, miss you too. Ah, baby. Kama mpango wako wewe nikuja na hayo baby, alafu tunaletea mapaparazi hapa tunachukua picha.
Mapaparazi?
Kaa kwambie mwana.
Mbona nitisha tena?
Sio kutisha. Ni habari ambazo ziko wazi. Wasikie bibi. Kama wewe unakuja hapa, maana wewe ni mpenzi wangu. Lakini ufikia hapa unanipiga hello honey, tuna hagi, tunakumbatiana. Kumbe wewe unanichukulia. Wewe unaniletea mapaparazi.
Paparazi?
Una habari?
Ah.
No, sadala. Eh. Basi nikwambie kwa taarifa yako, zile picha za juzi juzi kuja, oh my honey, yeah, my baby.
Baby.
Ukani
Nikakukaa nikakukumbatia.
zote zile ukampiga picha zote zile, wallahi zote.
Habari hizo umezitoa wapi? Picha.
Ah, wamekuja hapa nyumbani wakaniambia bwana, tumekuja sisi tunaanza angalia kwenye ile Laptop ndio computer Angalia nilikuwa na ile simu nilikuwa unanichomoa huko.
Laptop, eh.
Nyingine sio mouse ile na nini zote nikatoa ile yani zote. Anaambia tunataka 400,000. Huku na huku tatu.
Kuona wapi?
Sio? Mwanamume yule mume wako Kingwendu ninavyomfahamu mimi, yule mchipa anao wa ngumi. Alimpiga kibao punda, alizunguka kama vile anazunguka kwenye roundabout, alafu punda chini kimya.
Bah, namjua mimi mume wangu.
Punda kuamka hapa ndani.
Baby, sasa tunafanyaje? Maana nimeshachanganyikiwa.
Hamna cha baby hapa, ni kuchanga. Hapa ni kuchanga mwenzangu, wewe 1.5 na mimi 1.5. Tuokoe jahazi kwa sababu namna hii bwana. Hapa atakufa mtu. Sio kufa mtu kwa Kingwendu mimi asinipate. Siku nipige si mpaka nipate. Je, kawa nikimwona yule kule mshakata kushoto atanipata tena. Lakini aibu kuna kwenye magazeti.
Yaani ndio aibu kubwa.
Mimi ndio mwenyekiti wa serikali za mitaa hapa. Halafu mimi ndio mkuu wa wazee wote wa hapa.
Ndio.
Kwenye kijiwe cha kahawa mimi ndio lazima nikifika mimi ndio kahawa inagaiwa. Halafu mimi ndio mkubwa kwenye bao, mimi ndio mkubwa wao kwenye bao la wazee. Kwenye familia, kwenye kikao cha familia mimi ndio kila kitu huko na mimi. Sasa leo ninaonekana kama mimi nimepigwa picha za kashfa. Tumekumbatiana na wewe dogo dogo.
Sasa baby, inabidi tu ujitahidi ulipe hizo hela.
Mimi roho yangu inatoka juu yako wewe. Utatoa roho yangu wewe mtoto. Nimechanganyikiwa mwenzio.
Ah, sasa usilie, usilie.
Usinikumbatie sana, tupige picha nyingine. Alafu yako wapi? Sasa hiyo 1.5 1.5 tumalize mchezo manake hatari.
Mimi sina hela sasa hivi. Sina kabisa.
Mama mama leo.
Naomba tu nisaidie nitoe hizo hela.
Mama leo.
Alafu hizo taarifa zikienda kwa Kingwendu itakuwaje? Baby, jitahidi basi.
So baby hapa hakuna baby, nakwambia usifanye masiara wakati ngumu jua kali. Halafu mimi kama nilivyokuambia nategemewa kwa kila namna, mwenyekiti wa mtaa na mwenyekiti wa serikali za mitaa najulikana hapa na heshima yangu ni kubwa. Na wewe ni mke wa mtu, Mrs. Somebody. Kingwendu. Na Kingwendu mimi namjua vurugu zake. Tumalize haya mambo yasitoke magazeti tukaumbuka. Wewe 1.5 mimi 1.5. Haki ya pressure yangu inapanda kushuka, inapanda na shuka. Haki ya Mungu. Sasa baby uenda wapi?
Bwana ushanichanganya tena sasa hivi.
Baby. Au ndio unitaki baby?
Sio hivyo, sasa mimi nakwambia utoe hizo hela wewe hutaki. Sasa nikwambie.
Maana si wazee hatuna bahati ambayo wewe mzee nikuweke wapi? Eh? Au maana si wazee hatuogi.
Bwana mimi unaniuzi bwana, jitahidi utoe hizo hela bwana.
Eh?
Usipofanya hivyo mimi nitaachika sasa kwa mume wangu.
Si ukiachika ukaachika swali hapa hajakaa hapa mimi sina bachela.
Ah, bwana mimi ushanichanganya.
Mimi hujachanganya mnifurahisha kwa sababu ukiachika unakuja hapa home tuna eh? Tunakaa pamoja. Fadhali uachike urudi uje hapa juu kae. Nitakutaka peke yangu utafuatana.
Hiyo ndio nilikuwa nataka. Kila zao likae upande tofauti. Hapa ni furu huduma. Nataka kila kitu kikae kwa mpangilio. Lakini sasa hatari ninayoiona kuna hasara taslimu. Unaona hizi tofali?
Mvua
Inaonekana kuna mvua zikinyesha maji yamekiagwa kupita hapa. Yameporomoka na matofali yote haya.
yaani niliyapanga vizuri yote ilikuwa kama alikule. Sema sasa mvua ilionyesha jana ile usiku ile.
Sasa kazi ya leo inabidi iwe ndio hii. Ukusanye tofali zote, weka kwa mpangilio, uondoe kwenye usawa huu wa mfereji, weka pale ng'ambo. Na alafu ufukie hapa. Ili shimo lote hili, kama utafukia usiku na mchana, usiku mpaka saa ngapi, jitahidi ufukie mpaka square.
Kazi nzito lakini inawezekana.
Inawezekana, nakuaminia.
Kama kawaida.
Sawa. Jitahidi sana. Mimi sitaki kubadilisha mtu mwingine, wewe tunaelewana. Ukifanya kazi unafanya kazi kwa uaminifu.
Mimi nakukubali mzee wangu.
Bwana.
Yaani hapo wewe niaminie mimi hapa faster.
Hapo tutaelewana kama utakuwa kama ilivyopangwa.
Ndio.
Sawa?
Mimi nakupigia faster tu hapa ni hapa. Napanga tofali hizi sasa hivi Africa za kufukia hizi. Usiku usiku naianza hiyo. Yaani usiku usiku naipiga faster.
Maana leo nitaka kuja na mama watoto. Lakini haikuwa natamani hajaoni, nikamwambia mambo yanaenda vizuri. Unaona? Yanaenda sawa sawa, kiwanja kiko sawa, hakuna matatizo. Amenisumbua kweli mama watoto. Hapa duniani bora watu wakucheke Ndio nafsi yako ikucheke. Alafu yupi na heshima? Baba mwenye gari na baba mwenye nyumba. Hata kama una chumba kimoja mwenzio analifusa, heshima iko kwa baba mwenye nyumba.
Hakuna baba mwenye gari.
Wewe ukifukuzwa kwa mwenye nyumba utahamia kwenye gari na familia.
Haiwezekani.
Ndio maana mimi nitaka kujenga heshima hapa. Watoto wangu baadaye siwezi kulaumiwa, nitawaacha salama hata kama bahati mbaya mimi nimefariki duniani.
Sawa sawa.
Unaona bwana? Sasa kwa ndio mnasaidiana naye. Wewe basi anza kusombelea hayo, unapanga pale. Huyo anatoa ya kwenye mfereji kupeleka huko.
Nilikuwa nakutafuta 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 we nakutafuta. Kila nikija kukupekua hapa wewe, yani wewe kweli una hisia kali.
Utanitafuta vibarua hapa hamna. Nina mtu mmoja tu wa kufanya kazi.
Nakutafuta sana kenge. Unaiba alafu unajua jinsi ya kujua leo anakuja, wewe uje. Ujanja wako umishie wapi? Leo si nimekuona.
Sasa hizo bagi hauvuti unakunywa.
Sasa nakwambiaje, mimi sivuti, sijawahi kuvuta bangi tangu nizaliwe. Na hapa nilipo lazima nitake haki yangu nikiwa mzima. Mimi sivuti bangi.
Uko sawa sawa kabisa.
Wewe ndio unavuta bangi, wewe ndio akili zako zimechanganyikiwa wewe. Huwezi kukubali kumdhulumu mwenzio bila kumwogopa Mungu. Umedhulumu kiwaje, utadhulumu mwenye kwaje? Ulifisi kupata. Sasa unaitaka jela.
Maana mpaka hapa na kutafakari. Kwani umevaa helmet wakati pikipiki una?
Hii element. Nakuuliza wewe chizi, hii element.
Wewe ndio chizi. Kwani uvae helmet ya pikipiki hapa?
Element inakuwa hivi inakunjika hivi. Element ni ngumu. Wewe ni mpumbavu kabisa. Na nakwambia hivi, chunga akili yako hiyo. Hichi kiwanja changu cha siku nyingi.
Akili yako haina akili.
Bali ya kuuzia kiwanja hichi atakuwa huyo chizi mwenzako, unasikia? Wewe huwezi kukubali kuchukua kiwanja cha mtu bila ya.
Ningechukua ungekikuta hapa. Hii ardhi ni mali ya serikali. Unaona? Ni mali ya serikali. Tunapata viwanja kwa sheria ya serikali. Hapa mimi niliuziwa. Unaona? Lakini serikali itakuchukua inachukua. Viwanja vyote hivi vyote pote kwa majumba yote huko. Sasa mimi hapa nina risiti. Hapa nilipo nina hati miliki.
Sitaki maneno marefu kama kanga. Sitaki maneno marefu kama kanga.
Aliyetangulia kununua mimi nishanunua. Kama umeuziwa wewe umeuziwa umekanyaboya.
Wewe unasemaje sasa? Nimechoka na wewe. Kwa sababu siwezi kuongea na kama tena kubipu, mimi ninaweza kukupigia kabisa.
Akona ni bipu. Ngoja nikuonyeshe ninavyotaka kusema.
Njoo nionyeshe. Bwana mdogo tulia, unasikia? Usiongee na wewe.
Hapa nakwambia
Usiongee na wewe kama wewe ndio
Hey, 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 jamani.
huyu nimetoka
Jamani, sitaki fujo.
sisi na mimi
Eh bwana. Jamani, tafadhali
hawezi kuleta ulauzi zake hapa.
hakuna wewe.
Mimi nitakuonyesha.
jamani, mimi nasemaje? We bwana, we bwana.
Aha, umekuja mwenyewe.
Ah, kuja mwenyewe.
Umekuja mwenyewe. Njoo.
Sikilizeni, ngojeni.
Utaeleza.
Naombeni subirini nyi wazee.
Hakuna kungoja. Hakuna kusubiri.
Subirini nyi wazee.
Ah.
Mmenifanyia
Utakwenda kituoni. Wewe umetuuzia watu wawili.
Sasa nitafanyaje katika ofisini kazi hatuna?
Utakwenda kituoni wekenge.
Eh?
Utakwenda kituoni.
Jamani, sikilizeni basi jamani.
Hakuna taratibu.
Wewe ndio unatuchanganya.
Utapelekwa polisi kata.
Hebu sikia sema.
Na mimi jamani,
Sema unasema nini?
Ongea.
ngoja niwaambie.
Ongea.
Tuambie.
Naombeni niwaambie.
Ongea.
Niacheni niseme.
Sema.
Mimi nimeuza mara mbili kwa sababu nimesikia wewe mwenyewe umekufa.
Ha!
Ah!
Fa. Sasa nikasema sasa jamani, msikize, mimi na wazo moja.
Mwakinyamo nani amefariki?
Kama vipi mjenge gorofa moja na kaa juu moja akaa chini.
Wewe mchenzi kumbe.
Iliweje? Nani?
Halo, tutaenda kuamuliwa kituoni.
Iliweje? Sasa tutajenga.
Pelekeni polisi.
Haya ndio amsema.
Sasa unashobokea, sisi tutakula nini wakati kutwa
Kela.
Tulia, ni mwizi kabisa.
mzima ofisini kazi hamna?
Sasa
Unatakiwa kuchomwa moto na wewe. Wanachomwa moto wengine wanavunja majumba. Nyie mnaachwa wadhulumaji.
Mimi
Twende kituoni
tunamweleza.
jamani, mimi mnanionea hela sijakula peke yangu, nimekuwa na viongozi wenzangu.
tutaelewana huko huko. Wewe ni kufahamisha.
Polisi.
Kelele viongozi wenzako tawaita huko.
Tutakukomesha.
Twende.
Tutakukomesha.
Sasa jamani, mimi
Kwanza ukalalelo kapu ndio na chumba chako utapanga mpango mpaka tutaanza na mmoja mmoja.
Mnaachiwa. Wanachoma. Vibaka achomwa moto nyinyi hamchomu.
Tumeanzia wewe wa chini, tunamsafisha halisi, tunaanza wote matauni sijui nini wote.
Twende.
sasa ofisini wenyewe kesi
Ndio mnaojenga.
Hakuna tena ofisini.
wewe mnanionea jamani.
Takwenda ofisini.
Mnauza viwanja vya
Wewe.
Nimenyanyaswa sana duniani. Kila demu ninayemchukua.
Kwa nini?
Si kwa sababu sinachukua warembo. Kila demu naishi naye ndani ya nyumba lazima watu wanichukulie. Kila demu, wewe demu watatu. Wananichukulia haki ya mama. Mimi mpole.
Pole jamani mpenzi wangu. Mimi nakuahidi yani wala sitokuumiza wala sitokutenda.
Kweli? Afu unaonekana unaonekana mwenzangu unitendi. Sasa my dear, nakuomba utulie. Achana na tamaa. Umeelewa eh? Tamaa tamaa za kijinga jinga naomba achana nazo.
Mimi nisharidhika kuwa na wewe.
Unanipaka mafuta na mgongo wa chupa.
Jamani, usiseme hivyo, nakupenda.
Ngoja kwanza. I would like to know. Unanipaka mafuta na mgongo wa chupa? Waliotoka nao waliotangulia walisemaga hivyo hivyo, na I love you. My carpet. Matokeo yake watu kiulaini kama maji ya maharage ya Mbeya.
Jamani baby, mimi nakupromise hata sitokuzingua kabisa, nakuahidi kabisa. Nikuzingua kiutanjia nipige mitano.
Ai, so mitama. Unaonekana mkweli. I love you, wewe mkweli. Sasa my dear, no problem. Acha mimi nikahangaike. Maisha ya Dar es Salaam kuhangaika my dear, sawa eh? Unanipenda kwa kweli. Mimi wewe. Hapa nimefika hapa hata kinizingua mimi nauana naye. Okay, no problem. Haya my dear, wewe tulia kwa raha zako. Mimi acha nikahangaike my dear eh.
Sawa, basi usisahau kuniletea nini? Chips. Unajua njaa inaniuma.
Chips nzege au chips kavu?
Ah, chips zege na mishikaki.
Mishikaki mingapi?
Mitatu.
Inatosha? Ndo kikomo chako mishikaki mitatu ndo basi una wazimu. Nakuleta mitano.
Haya bwana. Sasa wako uchelewe kurudi.
Haya. Ah, na mapema.
Haya.
Unanipenda kweli au unanitania?
Nakupenda.
Ai, my dear.
Hii hapo nimekuchukua asubuhi.
Usinipake mafuta na mgongo wa chupa baadaye ukanichenjia. Ah, basi samahani najua utata utani hata ujua hata utani. Anendaga huko.
Haya.
Okay. Ingiza basi mizigo yako ndani.
Haya.
Kama kawaida. No problem my dear.
Haya basi uchelewe kurudi.
Maisha ni kutawala, sawa eh? Usije ukatawaliwa. Sote mjinga mjinga, I love you na wewe nakodoa macho kama wewe. Poa eh?
Haya, usichelewe kurudi.
Oh, no problem. Pia naomba ufuate masharti eh?
Haya. Sawa, usichelewe kurudi.
Kuwa makini, be careful of your life my dear, you know.
Yes, I know.
Yes, nakuaminia.
Haya, baadaye.
Usiwe kama wale waliotangulia, sawa eh?
Sawa.
Na umalaya wao. Mimi nakuaminia mpenzi wangu wa mwa.
Mwah.
Hello.
Usichelewe kurudi bwana.
No problem.
Wala kusikia usingizi mzako kunichukua. Unazauka.
Poa. Safi, maana nakuona umeng'aa. Na kushangaa shoga yangu. Elimu yote ulioipata, yani umefikia hivyo umechujaje?
Amna ndugu yangu, maisha tu. Alokupa wewe ndo aloninyima mimi.
Hayo ya kujitakia, mume gani huyo?
Alokupa wewe ndo aloninyima mimi.
Ah, vibaya shoga yangu, hujasoma kitu gani? Kama sio kutia na aibu hayo. Ah, vibaya hivyo shoga yangu, sio kusoma. Unaelewa? Wewe. Wewe kasi wa kweli, asikwambie mtu.
Eti
Ikinashangaa tu anakupotezea muda hapa. Unajua nini? Tatizo ni hili moja.
Nini?
Lafudhi yako shoga yangu hata sio nzuri.
Sasa mimi nifanyeje wakati kutoka kwetu kule mwenyewe kuja huku?
Sikia nikwambie, vyumba tunaishi kutokana na mazingira. Ushanielewa? Wewe umaliza tu chuo uende zako Mtwara kule ndo karibu.
Hivyo
Umeelewa? Na ukampata wewe bwana ndo mwenyewe umelizika kabisa.
Hivi bwana wewe, sijui nikwambie kitu kwanza. Mimi yule bwana sio kama wa zamani kusema labda mtu anatafuta mchumba. Yule bwana mimi nimempenda mwenyewe tena kutoka moyoni. Nimempenda kutoka kumoyo shoga yangu.
Bibi wewe upendo gani wa kulala njaa? Kama kunaambia hujakula, kinachofanya hujakula na yeye anauza mboga.
Nakwambiaje? Mimi kula kwangu hata kukuhusu. Mimi hata sikuelewa unavyoniambia.
Ubishi wako ndio usiopenda. Kwa sababu nimefika hata umependeza. Sio nini nafikiri umependeza.
Kama ndio hicho pesa kupendeza
Tushne sababu.
Aisha hivyo hivyo. Maana yake wewe hata kama sikujui.
Yameisha shoga yangu. Yameisha kabisa.
Tembele kisamvu fungu limebaki moja, naenda kula mwenyewe. Maji tu mara moja, sio kama njegele ngumu Tanzania jua la Fatuma. Mchicha kisamvu matembele fungu limebaki moja, naenda kula na mke wangu. Mchicha kisamvu matembele fungu limebaki moja, na kula na mke wangu.
Karibu mume wangu.
Asante bwana mama, asante. Wow, wow, wow. Mama, mama, mama. I say I love you.
I love you too.
Asante mama.
Karibu mume wangu.
Asante bwana. Leo kuchoka.
Karibu maana leo kumejua na mgeni hapa.
Kuna mgeni? Aja bwana. Sasa hivi bwana. Okay, asante.
Sasa moja umo.
Kumbe na matobo linakutisha. Nipe habari mke wangu.
Unangoja labda nzuri za huko.
Nipiga nadi mchicha matembele kisamvu nimebaki fungu moja na kuona wewe picha yako iko mbele.
Jamani.
Kila nikipiga debe.
Mimi naona bora hata niende tu.
Shemu, mbona haraka haraka?
Sasa mbona unaondoka?
Ah, shoga yangu basi hata ninao.
Oh.
Nimekufukuza labda.
Ah, kisamvu tu shoga umeletewa.
Sasa wewe mbona unaondoka? Ungekaa tu hapa useme unasema hayo.
Ah, twanga kisamvu kwa shoga yangu sasa unakuwa mama.
Ndicho kilichomkuza hicho.
Mimi hiki ndicho kinachonikuza bwana wewe achana nayo. Wewe kwa nini huyo mkeo? Sasa unamwangalia nini?
Amna, si ana mgeni lazima tumuende.
Angalia.
Aisee bwana, si na wakati napiga hilo debe na sio pia.
Hey, jamaa leo kazi ilikuwa ngumu. Unajua mume wangu kuna wengine hawapendi mimi na wewe hivi tunavyopendana mapenzi yetu haya.
Kwa nini?
Eh? Unamwona shoga yangu anatoka hapa? Kanieleza mambo hata mimi mwenyewe nashinda hata kumuelewa.
Kama vipi?
Ananiambia tu mimi wewe nimekupendea nini?
Si umenipandia maini.
Kipande shilingi 70 wala hajui yule.
Atakuwa hali.
Basi hapa nakwambia yule mwanaume gani? Mwanaume mweusi, mwanaume hajasoma, mwanaume sijui anauza mchicha, sijui kisamvu.
Kuna wanaume wengine wanashindwa kuuza mchicha.
Nataka mimi nitoke hapa niende kwake yeye kanifundisha mambo ya mjini. Ba, kwa nini nakuja?
Sasa kwa nini hukuniambia ni mnyonye mate?
Ndio maana nikamwambia aende kwa sababu ni nafiki.
Haende. Ningemnyonya mate hata lita 70. Ngo.
Hata nyonye mata na mimi je basi. Unaenda kunioa sababu na wewe.
Tena ole wako ungekuwa hapa.
Hata nikaona hayupo tena kashaondoka.
Ningemlamba huyu.
Alafu
Ningemlamba subutu na Maria.
eti ananiambia mimi niende kwake akanifundisha kama vile alivyovaa yeye eti oh.
Uvae vichupa vile. Ukivua ulale hivi, ulale hivyo unavua.
Alafu unanivuta huku unanivuta huku.
Hebu vuta, vuta, ulale hivi.
Basi inuka bwana wewe ba.
Nilikuwa naegesha bwana, nimechoka.
Kwa hiyo umechoka.
Ndio style hiyo, nimepumzika.
Sasa basi ngoja mimi nipeleke mboga ila.
Twanga bwana hiyo tule.
Iki inabidi sasa kutwanga bila kuchambua. Kwanza hichi tunaweza kuchambua, inabidi leo usaidie kuchambua.
Wewe mke wangu, mbona unanipa kazi nimechoka.
Eti Mwa.
Kisimia. Mkunya mkojoa na kuravu eh.
Ah, hata mimi nakupenda bwana wewe.
Juma Selemani mwenyewe mshenga anajua.
Iko pia maana imekupendeza.
Ili nikivaga ili napigaga voko tu. Mchicha na matembele machita lifungure mabaki moja.
Basi na wewe hapa nyumbani, ngoja kwanza nipeleke mboga ndani.
Aise kweli mlala hoi acho.
Hi baby. Hi. Mambo.
Poa.
Vipi, hamna mambo hapo?
Amna.
Hamna, mbona peke yako hapa? Uogopi?
Siogopi.
Eh?
Niogope nini?
Ah, unajua maeneo kama haya bwana sio mazuri ukiwa peke yako. Maeneo kama unatakiwa umwe wawili, watatu, wanne. Uone kama sehemu hatari hatari hivi. Okay, naomba unisaidie basi. I'm sorry. Nakusaidia tu kidogo tunajaza. Samahani la kama nitakuwa nimekuuzi. Maana msaada sio mpaka fire, si wapi. Hata binadamu kwa binadamu napeana msaada. Unaitwa nani?
Angel. Mbona tutana michanga sasa?
Na michanga? Ah, mimi najua na mkono, kwa na mchanga sole. Angel. Okay, mimi naitwa mkono wa mkono ule Lwata na kupenda niite Rais wa Mataila. Unajua labda samani kidogo. Samani labda unaweza ukaniuliza mboni hivi ghafla umenizoea tuwe kaka. Unajua toka nipo pale, natoka pale nikaa nimekuona ukanivutia yani kama asi na chanya. Yaani ukawa unanivuta hivi. Yaani sasa na Israeli ambaye anatoa alafu nairudisha, anatoa alafu narudisha. Sasa nikaona kwa sababu ni binadamu mwenzangu, alafu mimi ni mgeni maeneo haya, nahitaji wewe kibriefcase wangu. Yaani wewe mwenyeji wangu yani. Nimevutiwa na wewe yani, nahitaji uwe kipima joto wangu.
Pima joto tu. Sasa usijali. Beba kwanza hiyo ndoo tutaenda kuongea juu.
Nesi utakuwa umefurahi kidogo. Chochocho. Bali basi kidogo, tabasamu kidogo. Tabasamu nipate furaha.
Beba twende basi.
Mbona nabeba baby na najitwisha baby, nisaidie tabasamu kunitwisha nipate furaha.
Jitwishe bwana twende.
Ndo nzito. Naweza siwezi kutongozwa njiani.
Twende bwana.
Unaweza shoga lake ile limevaa suruali. Tangulia ndo mwenyeji. Tangulia basi kidogo. Ah, tabasamu tena kidogo. Hebu niangalie. Ah. Maji mnashota mbali kule. Sasa hapa mara mwezi tunatoka vigimbi, unashangaa mtani unapita tu.
Hamna hata vigimbi.
Mtani unaitwa Mlishongasa, Mlishongasa, Nsajigwa, Nsajigwa. Kumbe vigimbi vya milima.
Balaa.
Pia Kingwendu yupo ndani.
Ametoka ameenda kwenye mihangaiko yake.
Je, unajua huu mguu ulikuwa kwake. Ndio bwana.
Mbona wewe sasa?
Hapana, nimemaanisha yani nilikuwa nakuja ujio ni wa kwake sana.
Ah, karibu.
Ndio bwana, asante.
Ah, karibu.
Asante. Kama yeye hayupo, kuna jambo moja ningeomba dakika yako moja tu nizungumze na wewe kidogo tu. Ndio bwana.
Ah, ongea nakusikia.
Ndio tungeketi chini sababu maongezi ni marefu sana. Ndio bwana. Ndio bwana. Unajua bwana, kufahamiana ni jambo la busara sana. Sijui mwenzangu unaitwa nani? Unajua ni mara ya kwanza naona tunabumiana. Ndio bwana.
Mimi naitwa Mona.
Du, unaitwa Mona. Ukipenda unaweza ukaunganisha ukasema dada Mona Lisa. Ndio bwana, na mimi naitwa Lingo Macintosh.
Ah.
Ndio bwana. Sasa unajua mimi ndio yule ukisikiaga jamaa anapenda kuingiza vocha bila kukwangua, naingiza kwenye simu mbaya. Ni mimi hapa. Ndio bwana. Unajua mimi mwenzako hata mademu hawa sipendagi sana. Lakini eti nashangaa mwenyewe nimekuja tu na gonga hodi, umetoka wewe kadada kalembo sana, nikajikuta moyo wangu unasema kama unakupenda.
Ah, unanipenda mimi?
Ndio mwenzako. Nasema moyo ndio.
Unajifanya nayo kama unapenda kwako. Unaona mwenzako domo langu niliungwaga na uji mimi, maana domo limekuwa lebwe lebwe.
Ina maana wewe ulungwa na uji hivi?
Ndio maana limekuwa lebwe lebwe. Domo langu limekuwa lebwe lebwe. Unaona amelegea. Mimi najua kutongoza mwenzako, nilipewa bonge la zawadi mwe.
Mama yangu.
Yaani moyo wangu nakupenda mba.
Ama kweli wanawake walimuzo vipofu.
Unaona bwana?
Yale yale yaliyonikuta mwaka jana.
Alafu bwanako Kingwendu, bwanako ananoga kibaya.
Nikimkamata nitamchapa makofi.
Bwanako Kingwendu mwenzako niliungwaga na uji. Ndio maana mpaka leo naongea kama na bwabwaja bwabwaja, na mimi na bwabwaja bwabwaja sana.
Kwa hiyo uji ndio kufanya mpaka unaongea hivi.
Si ndio kadomo kangu nilikuwa napenda uji. Ukaniunguza mdomo bwana. Unaona kalegea? Unaona najua kutongoza mimi sana. Nilitongoza mpaka nikapewa zawadi. Ndio wanawake wengi ninao mimi duniani na maisha. Unaona anavyonitikisia mwenyewe. Ndio. Mwenye aona kadevu kake nakipendaga sana. Acha ti unachezea lingo wewe. Napenda sana mimi mademu wananijua sana. Unaona mimi?
Una wazimu.
Da.
Unajifanya wewe mwandishi wa habari wa Mzee Majuto, kumbe unatongoza mademu wa watu.
Unaona?
Sasa leo nitakunyonya macho.
Unaona? Kwa hiyo unaninyonya wenzako macho bwana.
Ndio maana yake. Kwa nini?
Aida, unaona?
Kwani mke wangu.
Una jamani.
Alafu na wewe ndo yale yale ninakataa samani, usiondoke, sijakuruhusu.
Nimetaka kusimama.
Sasa wewe unajua kama mwanamke wa mtu sumu huwa ananyonywa macho.
Unaona?
Sasa nikunyonye macho mbele za watu.
Usinione bwana. Jamani, unaogopesha wenzako.
Nakunyonya macho mbele za watu, mbele ya mke wangu. Tunampenda mke wangu.
Una umeniadhibu kuji.
Stand up, stand up, stand up, stand up, stand up, stand up.
Kustanda ndio kusimama. Da, jamani.
Wewe si mwandishi wa habari eh?
Ngoja nikupe.
Nataka uwe mfano kwa waandishi wa habari wenzako.
Ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja.
Nataka uwe mfano.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Unajifanya mwandishi wa habari wa Mzee Majuto, kumbe unanitongozea mke wangu. Kumbe unanibadilikia. Wewe kinyonga eh?
Ngoja nikwambie. Ngoja kwanza nikuhadisie kitu kimoja.
Unihadisie nini?
Ngoja nikwambie sasa.
Haya, niambie kiustaarabu kabisa eh?
Jamani, wakati nimegonga mlango huyu dada. Unaona?
Usilete siasa.
Ndio nakwambia.
Nitakuchapa meza usilete siasa.
Ngoja nikwambie, unaona macho yangu mekundu mimi.
Manake wewe mwanga.
Ah, mganga.
Sasa demu wa mtu sumu utakuja kunyonya macho wewe.
Nimekubali, lakini nataka nikuonyeshe maajabu.
Jiangalie. Yepi?
Mimi si mganga.
Ndiye maana yake.
Nimekuja kwako nimeona bonge la jini mwe.
Nyo.
Lione jini.
Nani afuga jini?
Ndio pale jini.
Una wazimu wewe, nini wewe?
Ndio bwana.
Kama kinyonga. Kingwendu wala Kingwendu. Kama Kingwendu angekuwa driver training, ningekuwa traffic ukiwa msimamisha. Akija kwa tu pa mnampiga. Nasimamisha. Kwa nini mzidisha watu? Kwa nini mabogi umeweka mengi? Na kichwa chenyewe kiko kimoja? Angekuwa ndio Kingwendu sasa. Ndio driver training. Na kibasha kwa ndege ndio kabisa, mimi ndio nitakuwa trafiki mkali zaidi. Natafuta ngazi napanda juu, namsimamisha. Akija kama ni sijui aendesha Emirates, sijui Qatar, namsimamisha pap.
Naambia simama, ndege na hata juu na nachungulia jengo na abiria wengi hamna, naambia haya. Nenda. Pana aleka. Kufa kuna break. Ah.
Baby.
Baby. Mambo. Mambo.
Zatangia juzi.
Eh?
Zatangia juzi.
Mesahau.
Ah?
Mesahau. Eh?
Umezisahau kivipi?
Za juzi.
Eh.
Mimi nimesema nakumbuka za leo tu. Kwanza umeonana na nani huyu? Daktari mkuu wa nini wa mgomo.
Daktari wa mgomo? Ana nini kwa? Ana nini?
Nisiwapiga tu sindano.
Ndiyo, madokta si ndo kazi zao jamani.
Eh?
Madokta ndo kazi zao.
Kwa mgoma wao kutibia watu.
Sikia baby, nimekuja nikwambie ile nani,
Mimi ningekuwa nagoma kula tu.
ile habari ya nani kuhusu hela. Nimejitahidi kutafuta imeshindikana.
Hela za kuendea kwenye disco, za kwenda kwenye disco.
Sile issue ya hela mapaparazi.
Za chapati.
Kwani wewe una nini?
Nashangaa hata mimi mwenyewe mgeni.
Afu wewe unaleta masiara yako.
Soma siara kwa baba sasa nashangaa kama mimi mwenyewe pia mgeni. Unaona eh? Sasa baadaye wakarudi tena KAR.
Baby bwana unanichanganya. Sasa ina maana inakuwa yani hauelewi au ni vipi sasa?
Unajua vita kuu ya pili? Kulikuwa na Hitler. Hitler na mimi tulikuwa bega kwa bega katika vita.
Kwani una nini wewe leo? Sasa mimi nimejitahidi kutafuta tafuta hizo hela imeshindikana sasa. Nimekuja kukuambia bora una nini tufanye mpango wote ili utoe hizo hela. Sasa mimi nimejitahidi huko kutafuta tafuta nimekosa. Sasa sijui mwenzangu umefikia wapi.
Ndio mwenye nani? Kwa mkoba nini? Wa pesa?
Hauna hela. Mkoba tu.
Bado sijakuelewa bado.
Hujanielewa vipi? Ina maana hili swala wewe ushalisahau.
Ah! Halo, ni chumba zi. Ndio mshamia hapa sio?
Mbona uko hivyo bwana, alafu usinichanganye mimi.
Lakini kabla ya hao kulikuwa na KR, alafu KR wa TR. Unaona?
Sasa baby, ina maana nidharau au? Mimi naongea vitu vingine wewe unasema vitu vingine.
Bado nakupenda, kwani sikupenda? Ila hata mimi mwenyewe mgeni. Sijui za nini.
Kwa ushasahau mambo ya hela.
Eh?
Ushasahau mambo ya hela.
Sasa nashangaa.
Uko hivyo uko sawa sawa?
Mimi napanga kunywa kiduku. Tunywe kiduku. Hapo ndio mashindano kiduku. Eh bwana. Mimi nafagia kidogo na safari kuna kwa mjomba kidogo. Tutaonana. Utakuja kulala usiku. Utakuja usiku.
Nitakuja.
Utakuja? Haya.
Mimi naenda basi.
Usiondoke bwana. Usibaki mpaka kesho.
Kigwendo hapa kashafanya mambo yake.
Njoo kwanza, njoo haya. Njoo. Njoo kwanza. Njoo, sogea. So don't you worry. Utakuja bwana. Lakini bwana, basi baadaye ukija nitakupikia ugali. Nitakupikia ugali na maembe. Yep, yep, yep.